Unaweza kuwa uko njiani, gari inataka kukugonge. Tuko pamoja?
Amen.
Ghafla akatokea malaika, ikaja kama gari. Kwa ile driver alikuwa anataka kugonga, akakuona wewe umegeuka kuwa gari, anakupisha. Hapo watu wanabaki wanasema, Mungu wangu, yule binti alikuwa anakufa. Kumbe driver atakapokuja kuuliza atasema hivi, yani niliona gari ikabidi nilimpishe, na sio gari ndogo, anaona sejitela.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Yes. Hiyo ni kazi ya malaika, ni utendaji kazi wa malaika. Sasa watu wengi hawaelewi, ndio maana sio mpaka uwaone. Hivi vitu vinaenda kwa imani. Kama Biblia imeshasema malaika wapo, amini neno. Believe the word of God.
Amen.
Haleluya. Yes. Sasa kuna Mungu ametupa Roho Mtakatifu, lakini pia Mungu ametupa malaika. Sasa Roho Mtakatifu sio mhudumu wetu, sababu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Amen.
Haleluya. Lakini malaika ni wahudumu. Ndio maana Roho Mtakatifu yupo ndani, malaika wapo nje.
Amen.
Malaika hawezi akaingia kwenye roho yako, hawezi kuingia, ila anakuhudumia akiwa huku nje. Petro alipokuwa amefungwa gerezani, alienda kumtoa gerezani Petro, alikuwa ni malaika. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Maombi waliokuwa wanayaomba na tutayaomba leo, walikuwa wanaomba maombi na kuna maneno ya Mungu walikuwa wanayatamka. Unajua watu wengi mnapoomba mtamki neno, malaika anasikiliza neno, akisikiliza neno anaenda kutendea kazi lile neno. Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa kama unaomba Mungu amtoe Petro gerezani, weka neno la Mungu pale linaloambatana. Unapoliweka lile neno, kuna malaika atalisikiliza. Kuna maombi hayajibiwi na Mungu, kuna malaika wapo kazini wanatufuatilia. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.